Ingawa kwa mapungufu yake ya uchafu wa maji taka na idadi kubwa ya watu ikilinganishwa na makazi, eneo la Kawangware limehifadhi talanta na uwezo mkubwa. Stephanie Wambura alimaarufu Mandevu ni fundi wa taya za magari anayetumia ujuzi ambao ameuvumbua ili kudhibiti kupasuka kwa taya hizo.
Mimi naitwa Steven Wambua Musau.
Ehe.
Ile wanaita huku mtaani naitwa Kase.
Ehe. Kase. Ehe.
Ama Mandevu. Si unaona?
Ehe.
Sasa hii kazi ndo nafanyanga hii ya kutengeneza mamiguu, pancha.
Ehe. Mhm. Hii kazi umefanya kwa muda ama miaka migani hivi?
Hivyo tu. Ni kwa miaka 5.
Miaka 5. Nani alikufunza kazi hii? Naona unafanya kazi nzuri kwa sababu watu wanakuja hapa, wateja wengi hapa.
Nilifunzwa na ango yangu.
Ehe.
Na tena nikaenda nikafundishwa pahali pengine tu yani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kazi nishaielewa.
Kazi ambayo unaielewa kabisa. Sasa tunaanza kubomoa kwenyewe sasa, alafu ndio tuone kwamba kazi hiyo unaifanyaje.
Tunaanza kubomoa hizo.
Tuanze bana. E bana, tuanze. Tuanze sasa kuibomoa.
Unajua kuibomoa wewe?
Hapana, sijui, nataka kuona leo.
Inalimangwa na hii.
Ehe.
Hapa hivi.
Ehe.
Juu mashini yangu ile ya kufinya mguu imeharibika.
Mhm. Ehe.
Sasa natumianga hii ama kuna ingine bado hapa.
Ehe. Aha.
Unaweza tumia hii.
Ehe. Ehe.
Unaweza tumia hii kubomoa hivyo.
Ehe. Ehe.
Na hii ndo rahisi sana hii.
Ehe.
Hii ni ya kubomoa hata miguu kubwa.
Ehe.
Unageuza hivi.
Ehe.
Hii inaweza fanya pia kazi hivi. Unaona?
Mhm. Mhm.
Unaifinya hivi inakuwa sawa.
Ehe.
Alafu sasa unaipendua tena, unaanzanga pande hii.
Ehe. Ipendwa. Ehe. Mbona si pande ile?
Pande ile inakuanga ngumu juu laini yake hapa iko karibu, unaona iko karibu.
Eh. Eh. Yes.
Na pande hii wacha uone pahali iko.
Ehe.
Unafinya kabisa, ndo hii, ndo hii huku.
Alafu ndio hivyo. Oh yes, ndio naona kwamba.
Sasa hapa pande ile ndo rahisi.
Ehe.
Unaona?
Oho.
Pande hii ndo rahisi.
Okay, ndio.
Sasa unachukua hizi machuma mbili sasa.
Aha. Alafu sasa unawekelea. Sasa kufanya hiyo. Aha. Alafu sasa unainua kabisa. Ehe.
Kitu namna hiyo.
Ehe.
Alafu sasa hii fupi ndo ya kukanyanga.
Mhm. Ehe.
Hiyo ndo ya kuinua, alafu unakanyanga hivi.
Ehe. Unakanyaga na hiyo.
Unatoa hivi.
Ehe.
Unaona? Unaona?
Kumbe inakuwa rahisi tu.
Ati rahisi. Ona hii kitu tunaweka ndani
Lakini hii kitu sasa ni nini sasa? Naona kwamba ni tissue ambazo zimechanganywa na maji.
na maji ya.
Mbona mnafanya hivi? Ehe.
Sasa ni tule tushimo tudogo hatuwezi tengeneza na 2 inch.
Ehe. Ehe.
Hiyo lazima uweke hii ama ile automatic tube.
Mhm. Ehe.
Sasa watu wa mkokoteni hawezi tosha, hawezi fika bei ya hiyo.
Ehe. Ehe.
Sasa ndo sababu tunawawekeanga hii ili wafanye kazi.
Ehe. Ehe. Sasa unaifanyaje? Unachukua ile tissue alafu na
Unatoa hiyo kitu ya ndani, unairarua rarua, unachanganya kwa maji kidogo, kwa ndoo, kwa mkebe kama ile.
Ehe. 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 Ehe.
Alafu unamwaga hapo.
Ehe. Kwa hivyo sasa hizi tissue zinasaidia nini katika mguu wenyewe? I mean katika taya, eh?
Zinafunika panja. Zinafunika panja zile dogo dogo.
Ehe.
Maybe kiraka ijidungwa na ime mguu na inatoa.
Ehe. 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 Kwa hivyo sasa hii ni ya mkokoteni, lakini inaweza tumika hata kwa magari, yale magari mengine.
Magari inawekangwa, lakini sana sana magari tunawekanga ile automatic tube ama sealant.
Eh. Ehe. Inasaidiaje sasa inapowekwa pale katika?
Si kufunika pancha. Hata ikidungwa na msumari saa hiyo saa hiyo inafunika.
Mhm. Oh, sasa gari inaposafiri ama inapokwenda pale.
Inaposafiri tu.
Mhm. Ikidungwa alafu ile sehemu inajifunika yenyewe.
Inafunika. Inajifunika yenyewe. Na hiyo kitu ni ina iko na gamu, alafu kuna hiyo kitu tunaongezeanga juu inakuwa kama gamu hivi.
Ha. Mhm. Ehe. Eh.
Venye gari inazunguka nayo inazunguka. Hata hii inazungukanga tu hivyo kwa mkokoteni.
Ehe. Kwa hivyo yani tuseme maji haya pamoja yamechanganywa na tissue, inapofika ndani, inapowekwa ndani ya hii taya yote, na ukisafiri kwa gari
Ina seal kila pahali kuna kashimo.
na unaposafiri kwa gari hautasikia kwamba kuna ile kwamba inatingika kwa njia moja au nyingine.
Kuna gari zingine zile zimefanywa alignment vizuri.
Eh. Ehe.
Ukiweka mguu moja
Ehe.
Lazima utasikia.
Ehe.
Juu ukiweka mguu moja itakuwa unasikia pande hiyo ni mzito, hata steering unavuruta inajivuruta.
Ehe. Lakini sasa kuweka kwa miguu yote.
Miguu yote iko balance.
Ehe. Sasa nani anawafunza hii teknolojia?
Umeona?
Kwa sababu najua haikuwepo kwamba maji na tissue zinachanganywa alafu unaweka ndani ya miguu ya taya ile.
Sasa hizi ni kulingana ile mashida watu wako nayo. Ile mashida watu wako nayo sasa
Ehe.
huwezi fika bei ya hiyo dawa.
Ehe.
Kiraka ni ya kudungwa, ishadungwa ingine. Na tukitoa hiyo moja, kama ilikuwa moja, sasa lazima utaweka zingine mbili ili hiyo shimo ifunike vizuri na ikuwe tight.
Ehe. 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 Mhm. Ehe.
Sasa ukiweka hii iko na kiraka ya kitambo, lazima sasa itafunika.
Mhm. Hebu nieleze ikiwa wateja ni wangapi ambao wanakuja kwa siku hivi, unaweza pata ambao unawafanyia shughuli kama hii, yaani wateja ambao wanakuja katika sehemu hii, wateja kama
Sasa kama saa hii kutoka asubuhi nimefanya around kama wa mikokoteni wawili
Ehe. Ehe.
na kama watano wa pikipiki
Ehe. Ehe. Lakini kwa siku sasa nzima unaweza kuwa na wateja, ehe, wateja wa kuchanganya maji na tishu hii.
siku mzima. Naweza kuwa na kama tuseme siku ile mbaya kabisa 10.
Eh. Eh, kumbe una make pesa sana. Moja alafu moja unaweka ngapi? Moja unaweka ngapi sasa yenyewe? Ile moja.
Kuweka hii sasa tissue ni yangu, analipa 80 bob.
Ehe. Ehe.
Tissue nanunua mbao.
Ehe. Ni tishu moja ambayo inatumika katika maji kuweka ndani ya maji.
Maji kwa hiyo maji.
Na maji ni lita ngapi?
Maji ni kama tuseme lita 2.
Lita 2 kwa tishu moja ile.
Na niko nayo hapa nachota pale.
Eh. Mhm. Ala.
Sasa nachota pale, hata kama ni hiyo chafu hii, does it matter kama ni chafu kama ni safi?
Ehe.
Inatakanga tu ile unaweka tu. Hata naweza chota hapo kwa mtaro kama kuna mvua.
Ehe. Ehe.
So ile maji ninachota pale, naweka nachanganya na kasabuni kidogo.
Ehe. Mhm.
Unaona sabuni hapa tunatengenezeanga yetu hapa.
Ehe. Ehe. Alafu sasa kwa kuchanganya hii na katika shughuli hiyo nzima ya kuweka huu mguu ili kwamba uweke tishu pamoja na maji yenyewe, pesa ni ngapi?
Inakuanga 100.
100 tu. Na mguu sasa unaweza dumu kwa yani taya yenyewe inaweza dumu kwa muda mrefu.
Si inaweza enda kwanza hata kama mwezi mmoja hivi.
Ehe. Bila kuwa na ile kupasuka mahali popote. Ah, kazi nzuri hiyo. Sasa tuendelee kuifungua basi ndio kwamba tuweze kujua mambo mengi kuhusu taya yenyewe.
Sasa unaanzanga hapa tena.
Ehe. Alafu sasa inakurudisha ndani.
Hiyo ndio kurudisha.
Ehe.
Unaikanyanga hivyo.
Mhm. Nisaidie. Mhm. Na hii sasa yenyewe. Ehe.
Ikifika hapo unagonganga hapa inaingia.
Alafu inaingia vizuri. Sasa tunapoiweka pumzi yenyewe ni
Uiweka pumzi lazima uoshe.
ehe. Lakini haile ile nini ya ndani ile.
Haina tube.
Haina tube. Sasa hii ni tubeless.
Ni tubeless.
Okay. Sasa lazima uioshe.
Sasa ila hii lazima inaoshangwa na gunia.
Ehe.
Kupanguza tu hizi juu ukiongezea maji na hiyo ishashikana na hiyo tissue utakuwa unaiharibu.
Ehe. Ehe. Wapi ile gunia?
Gunia iko huko, enda uchukue moja.
E bana, kazi ni kazi hapa sasa, unabidi kazi iweze kupigwa kabisa.
Sasa unaingizanga hivi halafu unaifanyia tu hivi.
Ehe.
Ona hiyo tissue imetoka yenye ilikuwa imekwama huko.
Yes. Ndio.
Ikikuwa safi ndio inaingianga juu ukiweka tissue ikiwa hapo katikati.
Ehe.
Sasa itaanza kutolea hapo kidogo kidogo juu ni tubeless.
Ehe. Ehe.
Sasa ukishamaliza hivyo ndo unaekanga hapa sasa. Kwanza unaikanyanga huku inashika.
Oh, ndio shike sasa vizuri.
Unaacha mwanya kubwa huku.
Oh, huu mwanya sasa ni wa nini? Kwa sababu ya Ehe.
Inafaa ishike pande moja vizuri ili uvurute hii ingine kidogo hivi, ukiweka pressure iruke.
Ehe. Ehe. Iruke.
Iruke.
Ujuzi huo. Hey. Na inaruka haraka. Na utajuaje kwamba sasa pumzi imeshajaa?
Chukua hii box, hii box. Hebu ile iweke hapa, iweke tu hapo hivi. Tutafute valve. Juu valve hapa hakuna.
Ehe.
Hii nilikuwa nishatoa.
Yaani hapa tuko katika ufundi wenyewe wa taya. Ehe.
Hebu nichukulie hii hapa ndani. Iko pande ya ndani kabisa. Kwa mfuko wa damu. Hii ka kitu unasikia hapa hii.
Mfuko ndani eh? Oho. Sasa.
Na ujue sio hiyo peke yake.
Sorry.
Hapa kuna ingine, angalia hapa kuna ingine.
Oh. Hey.
Lakini hii ndio inafanyanga kazi. Hiyo ni master. Hiyo rudisha hapa.
Hii ni master. Kwani master yani kwa hivyo ina
Hii inaweza potea, nitumie hii.
Oh. Lakini unajuaje kiasi cha pumzi ambacho unaweka hapa ndani? Kwa sababu sijaona kwamba kuna kipimo ama ni uzoefu tu.
Nishazoea hii kazi kabisa.
Ehe. Ehe.
Hata nikiweka kwa gari najuanga hata akienda kupima anakujanga ananiambia enyewe nilipata hivyo ulisema.
Ehe.
Juu hakuna gari sijui kiasi yake ya mguu ya pressure, kuweka pressure.
Eh. Ehe. Unasema kwamba hii ni 35, hii ni eh.
Kwanza hii ni 35 kwa mguu, lakini watu wa mkokoteni hata wanaekaga hadi 40.
Mhm.
Juu wanabeba uzito mingi na wanataka ikue juu ili itembee kwa rami vizuri.
Ehe. Ehe. Ehe.
Si unajua kama ina pressure imedidimia, unatumia nguvu mingi kuvuruta.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini kama imewekwa uzito, si kama simama tu.
Ehe. Ehe.
Eko ndingi.
Ndi.
Tuende kazi.
Eh. Eh.
Unaizungusha hivi inashika.
Ehe. Inashika vizuri.
Inashika hiyo kitu ndani, na kama ilikuwa na tushimo tudogo tudogo inafunika ndani na ndani.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo sasa tutachukua kama ehe.
Sasa hiyo iko sawa hiyo.
Sasa iko sawa ya kwenda hiyo.
Hiyo mtu anaweza beba aende naye kwa.
Eh. Nipe sasa changamoto zako katika kufanya kazi hii. Kwa mfano, wakati huu wa corona, je, wewe umeweza kuathirika kwa njia moja au nyingine na hii kazi ya?
Nimeadhirika juu sikuwa naishi hapa.
Aha.
Si unaona hapa, hata hapa ndani kuna kamattress.
Oh, kama kenyewe hapa ndani. Ehe.
Nalalanga hapo.
Ah.
Angalia ndio hapo. Hata nilikuwa nalipa nyumba.
Corona. Ehe.
Lakini venye corona ilikuja kazi kwanza ikapotea.
Ehe.
Hiyo muda kidogo ikatembea ikatembea.
Lakini hapa sasa unahitaji nguvu na akili. Douglas Mbugua almaarufu Bazenga ni mteja nambari 1 wa Stephen.
Jina yangu ni Douglas Mbugua kutoka pale Kawang, pale Waithaka.
Ehe.
Jeshi yangu naigotea sana kwanza pale Waithaka, au tena hapa hivi Kawangware na kona na isiri na area zote na koni ni big up mbaya sana.
Ehe. Ehe. Umse unamjua we?
Sasa namuitanga Mandevu.
Ehe.
Mandevu mimi najua kazi yake, hata kuna slippers fulani alinitengenezea.
Ehe. Anajitengenezea yeye mwenyewe.
Mimi alinitengenezea akaniambia Bazenga vaa hii.
Ehe.
Kwa hii street mimi naitwa Bazenga.
Ehe.
Vijana wengi wakilalamikia ukosefu wa ajira, Stephen anasema.
Atumie ujuzi yenye anaweza kuwa ako nao na pia atumie nguvu ako nayo na aache kukaa hivi hivi bana. Akuje huku mtaani tumuonyeshe mambo ama aanze huko. Akuje huku atukute bado. Tumuongezee ujuzi ingine ajui. Juu kama mimi si ni hii ujuzi nilipewa penye nilikuja huku. Sikuwa najua nikiwa mtaani, nikiwa ushago. Sasa hii najua na nakulanga hapo nilifunzwa. Nini? Si ndio hiyo sasa, kila mtu ajipange na kule ile kitu anafanya kazi na jasho yake. Si ndio?
Yeah.
Unaona hii maisha Nairobi imekuwa ngumu bana. Sasa unaona hata naishi hapa. Na nilikuwa nalipa nyumba bana. Sasa hii sina hiyo pesa na sipati. Na sioni kama nitaipata juu bado nasikia corona inaendelea. Ni kama hawataki meli yetu baharini bana. Sasa tutafanya nini?
Itabidi mmechukua hiyo meli.
Tutaipeleka huko Kimangoto. Nini?
Na hata nyinyi muweze kusurvive hii.
Yeah, sasa tutafanya nini? Si lazima tutumie force. Iingie baharini, tutoe hiyo nanga kaumerie. Nini?
Ili kwamba uweze kusukuma gurudumu lazima tuweze kuishi Nairobi.
Sasa hii kitu ukiachilia hapa kama imelala hivi haiwezi tembea. Lakini ukiichukua hivi uisongeshe hivi si inaenda.
Yeah, inaenda kweli.
Lakini ikiwa imelala hapa lazima utumie nguvu. Uinue na kaende. Si unaona?
Kweli, kweli.
So hakuna ujanja ingine, tutaingia huko Kimangoto sasa.
Okay. Asante sana. Katika ulimwengu wenye ushindani mkubwa ambapo sasa lazima kila kijana aweze kuingia katika ulingo ili kwamba waweze kupambana na hata kujikimu kimaisha. Kwa njia yeyote ile, ujuzi wako ama talanta yako ambayo uko nayo lazima uweze kuitumia kwa ajili ya kujinufaisha kimaisha. Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch.